Wanaharakati wa haki na baadhi ya wabunge wa CORD wamesema serikali imekuwa ikiendeleza njama za kuiharibu katiba mpya. Wakizungumza kwenye kikao cha shirika la jamii la K.A.R.A hapa jijini Nairobi, wanaharakati John Githongo na mbunge wa Ruaraka Tom Kajwang ambaye pia ni mwanachama wa kamati ya masuala ya haki na sheria bungeni wamesema serikali imekuwa ikianzisha sheria zinazopunguza makali ya katiba mpya.
Je, ipo njama kupunguza makali ya katiba kupitia sheria mpya zinazoungwa mkono na serikali? Ndilo suala linaloibua mchecheto wa hisia, hasa kutoka wanaharakati chini ya shirika la jamii la K.A.R.A.
Nobody has changed any comma or any spelling in that constitution. And it is impossible, it is nearly impossible to change it.
Lakini miswada inayopitishwa kuwa sheria imedaiwa kwenda kinyume na katiba, ikiwemo ile ya hivi karibuni iliyonuia kumpa mamlaka rais kumteua jaji mkuu na mswada wa usalama almaarufu Security Bill uliopingwa vikali mahakamani.
When an incumbent is fighting to retain power, the tradition has been you see attempts at the kind of constitutional and legal changes that we are seeing. We see major corruption, which we are seeing.
This is where the problem is. Because if you make a legislation which is unconstitutional, obviously it will be shot down as unconstitutional. But they are very clever. They bring in legislation which seems to enter into the constitutional framework, but has the effect of watering down the constitution.
Na punde miswada inapoidhinishwa bungeni, rais ana jukumu la kuidhinisha au kufutilia mbali. Kajwang anasema upo ukiukaji katiba wakati mwingine, hasa rais anapojihusisha kupendekeza marekebisho.
The constitution says he will return it to the National Assembly. If you are able to marshal two-thirds of that house, which just like changing the constitution is nearly impossible. So he knows that. So what he does is he throws it back and says, you have to pass it now in this way. So now you have a president who is writing the law.
Jeff Kirui, KTN Leo.